Kwa majina naitwa Ramadhani Abdalla maarufu kama Bamchawi, lakini mimi nitaka kuongea machache tu kuhusu, mimi sioni sababu sisi vijana kushiriki, hawa vijana kushiriki katika maandamano. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumechagua viongozi ambao wanaweza kutuwakilisha bungeni na wanaweza kutufikishia zile hoja zetu. Sasa tunapokuwa tunaandamana tunataka kuleta athari katika hii nchi, kwa sababu kufanya maandamano, kuna watu ambao wanafanya maandamano kwa sababu ya manufaa yao, mimi nafikiri. Kwa hiyo wanataka kuiba, wanataka kupola, lakini sio kwamba wanataka kupata kile ambacho wanachokihitaji. Kwa hiyo mimi nikifikiria naona maandamano hayana sababu. Sisi watu wa Temeke hususani tunasema kama maandamano sisi hatutaki. Na yeyote atakaoandamana sisi tutakuwa naye bega kwa bega, kwamba yeye tutamshughulikia kaipasavyo, kwa sababu sisi tunaweza na tutamshughulikia kama inavyotakiwa. Sisi tutashirikiana kwa pamoja na vijana wangu kuadhibiti haya maandamano kama ilivyokuwa siku ya tarehe 29 katika uchaguzi. Huku Temeke sisi tutakuwa sambamba na wale watu wanaandamana katika kuwashughulikia. Asanteni sana.
Musa Mkandambuli ni mkazi wa Temeke. Binafsi kwanza kabisa nayapinga maandamano ya tarehe 9 mwezi wa 12. Na ni kwa nini nayapinga? Nafikiri tuliyopitia kuanzia tarehe 29 Oktoba mpaka tarehe 4 Novemba, wananchi wote tuliyaona, hali haikuwa nzuri, na hawa wanaotuitishia maandamano na kutushawishi tuandamane, kiukweli niwaambie Watanzania, hawaitakii mema nchi yetu. Niwaambie tena Watanzania wenzangu, kama kuna vitu tunaona haviko sawa, tutumieni njia zinazopaswa kufanya, tufikishe ujumbe kwa njia za kidiplomasia, tukae chini tujadili, tutasikilizwa. Taifa hili ni sikivu, viongozi wa taifa hili ni wasikivu, watatusikiliza, watatuelewa na tunayoyataka watayafanyia kazi. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Heri Lazaro Mgwamwende. Kwa swala hili la maandamano, binafsi nafikiri nalipinga sana na wala halipendezi. Na wengi sana wa Tanzania tunapenda amani, na wengine tumepita kwenye maeneo mengine tunajua adha ya vita au vurugu inatokea kitu cha aina gani. Kwa hivyo, kwa kuwa tunayo serikali ambayo tunaiamini kwa sasa hivi ya mama yetu Samia Hassan Suluhu, naamini ipo shupavu na ipo madarakani. Kama ipo shupavu na ipo madarakani, tunapinga maandamano ya hayo anayofikiria, anasema tarehe 29, wengine mpaka tarehe 9, na wengine wamefikia wakati sasa wanajaribu kuwaza kwamba atakuwepo nyumbani tu hawatatoka. Wakati maisha ya Watanzania kwa kawaida ni lazima mtu atoke ili aweze kupeleka mkono mdomoni. Vivyo hivyo kwa kitu cha namna hii, mimi kama mimi na wengine wetu kama mnavyotuona, tupo tayari kwa yoyote atakayetoa sauti kwamba kama kuna kikao cha siri wanakifanya kwa ajili ya kutoka, tupo tayari kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi, na kama binafsi wapo askari ambao nimeshawasiliana nao, nitashirikiana nao kwa vyovyote vile nitakavyoona kwenye eneo linalonizunguka kulingana na familia yangu vile ni.
Ali Katoto Ali ni mkazi wa Tandika Kilimahewa, wilaya ya Temeke. Ni mwenyekiti, ni katibu wa bodaboda Davis Corner. Kwa hiyo mimi kama katibu, kwanza sisi bodaboda Davis Corner wote hatutaki maandamano. La pili, tunaomba wale wote waliokusudia maandamano tarehe 9 wajue kwamba maandamano hakuna, na lolote atakayetoka kuandamana litakalomkuta asimlaumu mtu, sababu serikali ishatangaza, na sisi maisha yetu kama tunavyojua wenyewe, ukikaa siku moja ndani hela ya kula upati, tunakula kutokana na kutoka nje ndio upate hela. Kwa hiyo naomba jeshi la polisi liendeleze ulinzi kama kawaida, jeshi la wananchi kama kawaida liendeleze ulinzi. Sisi hapa hatutaki maandamano, isipokuwa wale mnaohitaji maandamano basi litakalokutokeeni msije kumlaumu mtu wala msije kumlilia mtu, kwamba ushaambiwa maandamano hakuna na rais kishaapishwa, kishatangazwa. Tuangalie ya mbele. Kama kuna hoja yako ya msingi, sehemu za sheria zipo, nenda katoe hoja za sheria, lakini sio kuandika meseji kwenye simu kuwashawishi watu waandamane, sio kuandika meseji, sio kuandika sio tarehe 9, sio hivi hivi hivi.
Kwa majina naitwa Seifu Rashidi Pula almaarufu Mashine, kamanda wa mtaa wa Kilimahewa. Binafsi ni kwamba sisi ni wananchi wa Tanzania na mila na tamaduni zetu ni upendo, ndivyo tulivyozoea. Hivyo basi kwa sasa nchi yetu yanayofanyika wengi wetu tunayapinga kwa vikali kabisa, kwa sababu ni vitu vya kuchafua nchi. Nikiwa kama mwananchi wa Tanzania napinga vikali swala la maandamano Ambayo yanafanywa na vijana ambao hawasiojua nini wanachokifanya baada tu ya kushawishiwa na watu kwa maslahi yao binafsi. Hivyo basi, ombi langu kwa vijana wenzangu, wazee wangu, wadogo zangu, kaka zangu, ili swala kwa kweli sio zuri, kwa sababu hakuna rais atakayekuja duniani atakakuletea ugali nyumbani, huyo hayupo. Kila mmoja wetu ana wajibu wa kujituma ili mradi maisha yaende, hata awe nani. Ombi langu kubwa, ndugu zangu wa Tanzania, hii nchi imebarikiwa vitu vingi, wengi wanaimezea mate. Hivyo basi nawaomba sote kwa pamoja tuungamane kupinga maandamano. Rais kashaapishwa, ni wajibu wetu kufanya kazi kwa pamoja kumsaidia mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya maendeleo ya nchi.